Ule mlima ni urithi wa nchi yetu, ule mlima ni namba moja Afrika. Je, tukiweka hiyo cable car wageni wangapi? Maana wazungu ndio wengi wanaopanda ule mlima. Sisi tunapanda kama porters na guides na nini, lakini wachache sana. Hata tukipanda sisi wa Tanzania tunalipa pesa kidogo sana, ambao hauwezi kusustain ule mlima au kufanya TANAPA isurvive kwa ule mlima. Na sio kwamba tunapinga, hatupingi, haya ni maendeleo, ni kitu kipya, ni zao jipya, lakini je, faida yake ni nini? Kwa hiyo tunataka kujua hizo compensation zinatoka wapi. Huyu mgeni anapanda na mguu analipa dola 1000. Wewe unakuja na cable car unalipa dola 10, dola 20 au dola 1000. Kwa sababu kwa mimi wewe unataka raha zaidi. Hutaki kutumia mabavu, hutaki kutumia misuli, hutaki kutumia mwili wako kupanda, unataka tu luxury. Nakubali kwamba kuna mtu anaweza kupanda basi, mwingine anapanda baskeli, mwingine pikipiki, mwingine ndege kwenda Dar es Salaam. Chagua. Kwa kama unachagua ndege ni ghali kuliko basi. Kwa hiyo kama wewe unataka kwenda kwa raha mpaka juu, kwa dakika 20 umefika, dakika 20 zingine umekaa unaangalia mlima, dakika 20 umerudi chini. Sijui kama umenielewa. Je, faida gani sisi tunapata kutoka kwa huyu mgeni? Na sio kwa mwekezaji tu. Kwetu sisi park fees itakuwepo ama haitakuwepo, concession fees itakuwepo ama haitakuwepo. Sijui kama umenielewa. Yeah? Hivyo vitu vyote, merchandising, hotels au restaurant au macho vyoo au nini au t-shirt au souvenirs na nini, itakuwa mali ya nani? Nani atauza? Hiyo pesa itaenda wapi? Itaingia kwa mfuko wa nani? Kwa ujumla wake. Kwa hiyo bado unaona kuna maeneo ya kuchunguza zaidi. Na ndio sababu tunawaomba waheshimiwa wasikimbize hii kitu haraka. Tuongee mpaka tushauriane, tukubaliane, tukatae, tukubali, tukatae, tukubali mpaka tunatoka na kitu kizuri. Lakini mradi kama mradi, we have no problem, hatuna shida. Isipokuwa ukoje? Unamfaidisha nani? Kusema kwamba huyu mwekezaji sio atajiri wa Tanzania, ile mashine haiajiri mtu. Watu wawili chini, watu wawili juu, unabonyeza button hivi na kwenda automatic yenyewe. Ni kitu inazunguka kama kamba hivi eti. Sijui kama umeelewa. Ni kitu inazunguka tu hivi. Kwa hiyo aliyoko pale chini anabonyeza, na siku hizi watu wako kwenye mtandao hawaajiri watu. Kila kitu ni automatic. Kwa hiyo inawekwa automatic pale inaenda. Labda iharibiki nini, utengenezaji sana sana watu wawili watatu. Kwa hiyo ndivyo ilivyo hiyo project. Yeah. Lakini kusema kuajiri watu pia hatujaona inaajiri watu wangapi.
Naitwa Zainab Ansel, mkurugenzi wa Zara Tours. Tumetoa maoni yetu tour operators wa Moshi na Arusha na wa Pagazi kwamba cable car tunaomba serikali ifanyie kazi zaidi kuweza kuliangalia hili swala, kwa sababu tunatakiwa tupewe muda zaidi wa kuweza kulielezea vizuri hili jambo. Kusema kweli, kwa upande wa mlima wa Kilimanjaro, mimi napandishaga wageni wengi Kilimanjaro, na pia tunaajiri guides and porters wengi, na pia tunasaidia jamii, inakwenda a long way, kwa sababu mgeni mmoja akipanda anakuwa na watu wanne, na kunakuwa na guide, kuna porter na familia, na sisi kama stakeholders pia tunafaidika. Kwa hiyo mgeni mmoja akipanda mlima wa Kilimanjaro tunalipa dola 890 ya park fees tu peke yake kwa hizo siku 6. Na hii ni adventure climb. Watu wanapanda mlima wa Kilimanjaro, wanaenjoy na wanaona mandhari mazuri. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kuiomba serikali ya Tanzania, Mama Samia Suluhu, liangalie hili jambo vizuri sana na uweze kulifanyia feasibility study vizuri, kuliangalia, kwa sababu cable car itanyima ajira vijana wetu wa Kilimanjaro na vijana na watu wanaishi maeneo ya Kilimanjaro. Tunaomba lifanyie kazi vizuri sana mama hili jambo, kwa sababu litaathiri vijana zaidi ya 10,000 kupata ajira.
Majina yangu naitwa Englibert Boniface, ni wakili wa kujitegemea kutoka kwenye kampuni ya BF&B Company Advocates, lakini pia ni wakili ambao ni wa porters na guides wa kutoka Mlima Kilimanjaro. Lakini hiyo environmental impact assessment haijaenda mbali kutuonyesha kwamba ikaa cable iko pale, iko designed kwamba itaongeza ile naturality ya Mlima Kilimanjaro. Jibu ni kwamba hapana, haiwezi kuongeza naturality, badala yake ina destroy ile naturality ya Mlima Kilimanjaro. Kwa hiyo ukijaribu kuliangalia hili jambo kwa ujumla wake, linaathiri uchumi wa Mtanzania mmoja mmoja, linaathiri uchumi wa jamii inayozunguka Mlima Kilimanjaro na inaathiri uchumi wa Watanzania wote. Lakini pia tumeongelea kuhusu uchumi, kuhusu ajira kwa Watanzania. Ukichukua mtalii mmoja anayekuja Tanzania, kuna kitu kinaitwa domino Development effect. Hii domino development effect ni mnyororo wa vitu ambavyo vinabidi vifanyike ama wa faida zinazopatikana. Tunajaribu kulinganisha ile domino development effect ya cable cars na domino development effects ya watu mmoja mmoja, ni ipi ni nzuri?
Naitwa Daniel Mombo, ni mwongoza watalii Mlima Kilimanjaro takriban miaka 22 sasa, mara 156 the last week. Kupanga ni kuchagua. Siku zote jambo zuri linakuja na changamoto zake. Sisi kama stakeholders tungeiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia waziri mwenye dhamana alifanyia uchunguzi ili swala bila kukurupuka, kwa sababu tunaamini ya kwamba cable car ni tatizo kwa upande wa ajira, lakini ni tatizo pia kwa upande wa uharibifu wa mazingira. Tungependa labda basi majaribu haya yakafanyike Mlima Meru ambao hauna wateja wa kutosha kama ilivyo Mlima Kilimanjaro, kwa sababu Mlima Kilimanjaro tayari ni keki ya taifa, kila mmoja ananufaika nayo. Makabila yasiyopungua 60 tunatoa huduma Mlima Kilimanjaro kutoka kona zote za dunia. Mtalii mmoja anaajiri watu watano Mlima Kilimanjaro, kwa maana ya kwamba mapota watatu, mpishi mmoja na gaidi mmoja. Wanakwenda siku 5 mpaka 9, ni ajira ya kutosha. Bado hawajala, hawajalala. Leo hii unataka kumpandisha mtalii kwa muda wa lisali moja akauona mlima na kurudi chini. Tunapoteza ajira kwa Watanzania, kitu ambacho hakina tija kwa taifa, lakini hakina tija kwa Watanzania.
Naitwa Francisca Masika, mimi ni mkurugenzi wa kampuni ya utalii, lakini pia ni board member wa TATO, Tanzania Association of Tour Operators. Na mimi kwa upande wangu naamini engagement ifanyike zaidi, watu zaidi wahusishwe katika hili jambo, wadau wa utalii na sekta zingine ambazo moja kwa moja zinaingia kwenye utalii au si moja kwa moja, kwa sababu maoni ya Watanzania ni muhimu zaidi katika hili kuliko maoni ya kikundi au watu wachache. Inaonekana dhahiri kwamba cable car itaajiri watu wachache zaidi katika kupanda mlima, lakini tukumbuke wanasema cable car itakuwa kwa ajili ya watu walemavu, wazee na watu kama hao. Si lazima kila mtu apande mlima Kilimanjaro. Tuwache mlima wetu upandwe na watu ambao wanaweza kuupanda. Mimi kama Mtanzania sijawahi kupanda mlima Kilimanjaro, na kila wakati nikifikiria kupanda mlima Kilimanjaro najisikia siwezi. It is not for me. Lakini kuna wale watu wanasema I have to climb, I have to reach the point, unaelewa? Wale watu wapewe nafasi. Sisi kama nchi tuangalie jinsi gani tutaboresha marketing yetu, jinsi gani tutaboresha mazingira ya mlima wetu kupata watalii zaidi wa kuupanda kuliko kusema kuna walemavu, kuna wazee, kuna watu wa kwenda tu na kuona. Tuwape wale watu wenye nguvu ili wafike pale kileleni wakiwa na ile pride kwamba I made it. Hile ndio inaipa heshima, inaupa heshima ule mlima. Na tukumbuke hatutakuwa na Kilimanjaro nyingine. This is our icon.
Ninaitwa Horst Bachmann, ninatoka Ujerumani, lakini nakaa hapa Tanzania kwa miaka 17. Ya, naomba kusalimia Mama Samia na tunafurahi sana tumefika hapa Arusha kwa kusema hapana kwa cable car leo. So we have listened to the talk about the cable car on Mount Kilimanjaro, and we heard a very strong opposition voice for the cable car, especially from the porters and the people who live right now from working on the mountain and working with the mountain, with the Wageni. So the porters had a very, very strong voice opposing this new project. And we are very happy as tour operators that 90% of the tour operators, or even more, I think, also oppose the project for fear that Mount Kilimanjaro, which is one of the most famous mountains on this planet, will lose its reputation as a trekking mountain, and also very, very many people are going to lose their livelihood and their jobs, because the cable car will attract tourists that we haven't had at Kilimanjaro, and the trekking community will not climb Kilimanjaro ever again.